Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo pamoja na habari mbalimbali hewani. Na tukianzia kule katika klabu ya Azam FC ambapo klabu hiyo imetoa tamko kwamba wao wanajiamini zaidi kuipata saini ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Jean Baleke kuelekea msimu ujao. Baleke atakuja kuichukua nafasi ya Prince Dube aliyetumikia Azam FC. Azam wanataka kujiandaa vyema na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao 2024 2025. Hata hivyo, habari nyingine kutokea kule katika klabu ya Simba ambapo mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kupitia ITV amesema kuwa suala la Try Again kujiuzuru na kumpendekeza Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ni maono yake binafsi nje na utaratibu wa kikatiba. Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe na bodi na kupigiwa kura, hivyo tutamchagua mwenyekiti wa bodi kwa mujibu wa katiba walivyosema. Na tukiendelea na habari, mwanahabari wangu wewe ndio kunifuatilia, hii ni taarifa kutoka katika klabu ya Kagera Sugar ambapo uongozi wa Kagera Sugar Football Club umefikia makubaliano ya kutomuongeza mkataba aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ndugu Ibrahim Mohamed mara baada ya mkataba wake na klabu kufikia ukomo mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League 2023-2024. Uongozi unapenda kumshukuru ndugu Ibrahim Mohamed kwa utendaji wake wa muda wa mwaka mmoja katika klabu yetu na unamtamkia kila laheri katika majukumu yake mapya huko aendako. Kwa sasa klabu ipo katika mchakato wa kutafuta mtendaji mkuu wa klabu kuelekea misimu mipya au msimu mpya ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2024 2025. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Kagera Sugar Football Club. Na tukiendelea na taarifa mwanahabari wangu, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, baada ya hapo jana rais wa klabu hiyo kuzungumza na wanasimba, amekuwa na haya ya kusema. Jana tumepokea taarifa mbili kubwa na muhimu ndani ya klabu yetu, na ni muhimu ndani ya klabu yetu. Kila mmoja anajua amepokeaje taarifa hizo, iwe kwa furaha au huzuni. Lakini taarifa mbili za jana ni kwa maslahi na ustawi wa klabu yetu pendwa ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba tuungane na kuwa kitu kimoja, tuache malumbano na turudi katika misingi yetu ya nguvu moja. Mbele yetu tuna matukio muhimu ambayo yanahitaji umoja, utulivu na ushirikiano ili kuyafanikisha. Ndani ya miezi miwili, wa 6 mpaka wa 8, tuna usajili, pre-season, Simba Day, Ngao ya Jamii, Kagame Cup na Ligi Kuu. Matukio yote haya tunapaswa kuyaendea tukiwa wamoja ili tuweze kufanikiwa. Ni wakati sasa wa kuondoa tofauti zetu sanjari na kuwapa ushirikiano viongozi wetu waliopo madarakani. Kwa sasa, kwa wale wanasimba wanaopata nafasi ya kutoa maoni kwenye vyombo vya habari, basi tujikite kwenye kuhamasisha umoja, mshikamano na utulivu. Sisi sote ni Simba na lengo letu ni kuona Simba inafanya vizuri. Mungu ibariki Simba Sports Club. Haya ni maneno aliyosema rais wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na tukiendelea na taarifa zingine, kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, imeripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso FC Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo Valentin Nouma kwa ajili ya kuipata huduma yake. Simba ambayo imepanga kujiimarisha zaidi kuelekea msimu ujao inaamini kwamba beki huyo anayecheza kikosi cha Burkina Faso sambamba na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki anaweza kuwa mtu sahihi sana kwao. Na Coastal Union nao wako kwenye mazungumzo na beki wa zamani wa Yanga Juma Shabani. Mkongomani huyo amekuwa nje ya uwanja kwa msimu mzima bila ya kuwa na timu baada ya kuachana na Yanga aliyoitumikia kwa misimu miwili 2021, 2022 na 2022, 2023. Inaelezwa kwamba jana Alielekea Tanga kwa ajili ya kukutana na viongozi. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika klabu mbalimbali ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, pamoja na zile habari za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kwa wachezaji mbalimbali ambao wanataka kusajiliwa katika vilabu vya Tanzania ikiwemo Azam, Simba, Yanga pamoja na Coastal Union na vilabu vingine ambavyo vinaendelea kufanya sajili mbalimbali na kubadilisha uongozi wao kuweza kuhakikisha kwamba uongozi wao unazidi kuwa imara na madhubuti ili kuweza kuhakikishia kukipata kile ambacho wanakihitaji. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami na kuichagua hii kuwa sehemu yako bora kabisa ya kuweza kupata taarifa za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru sana na nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, nikutakie wakati mwingine. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Usisahau kusubscribe, share, like pamoja na comment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.